Muunge mkono rais wetu William Samoei Ruto.
Naam, tusalie katika eneo hilo la Pwani. Baadhi ya viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Kilifi wanazitaka pande zinazohusishwa na katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna pamoja na zile zinazomuunga mkono Junet Mohamed kupunguza joto la kisiasa baina yao na kuacha kuanika migogoro yao hadharani. Viongozi wao wametoa wito wa kuitishwa kwa mkutano wa kamati ama kusitishwa kwa mkutano ama kuitishwa kwa mkutano wa kamati kuu ya kitaifa yani NEC ili kusuluhisha migogoro inayoendelea ambayo inatishia kukigawanya chama hicho. Miongoni mwa viongozi hao ni mbunge Malindi Amina Laura Mnyazi na mwakilishi wa wadi ya Shela Twahir Abdul Kadir.
Mimi nataka niseme kwamba katika chama ama katika uongozi kila siku lazima heshima idumu, na hakuna kiongozi ambaye ni mzuri. Kiongozi yoyote hawezi kuwa mzuri kama kiongozi hana heshima. So respect is paramount katika uongozi, in leadership, na ningeomba viongozi wa ODM waweze kuheshimiana. Kama baba mwenyewe Raila Amolo Odinga aliweza kujua umuhimu wa kila mtu katika chama hiki. Tusikae tukidharauliana, tusikae tukirushiana maneno. Kila mtu yuko pale for a purpose, kila mtu ni kiongozi katika capacity yake, kila mtu amefika pale either kwa kura ama being nominated, lakini bado wewe ni kiongozi.
Hii mambo ya kurusha dirty linen kwa public haipendezi sana. Watu wazungumze kwa boardroom, tuweze kutafuta masuluhisho ya kudumu. This is the biggest party na si kitu mzuri yenye inaendelea. Two wrongs do not make right.
Baadhi ya viongozi